Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Wayahudi wama kataluhu yakinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi, hawakumua kwa yakini, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Sasa alimnyanyua namna gani? Alimnyanyua sambamba na ahadi ambayo amemwahidi ndani ya sura Al-Imran aya 56. Ni ipi? Nitakufisha halafu ndio nitakunyanyua. Kwa hiyo pale katika tukio la msalaba Wayahudi hawakufanikiwa njama yao ya kumfisha pale, kwa sababu aliomba dua usiku kucha na dua ile ikakubaliwa kwa ushahidi kwamba aliteremkiwa na malaika akiwa amevaa mavazi meupe, na kwamba Mwenyezi Mungu akaanza fanya mpango wa kumwokoa, ambayo hatua zake za mwanzo zilianza kwa kumwonyesha mke wa Pilato ndoto. Kwa hiyo akawa amesalimika. Kwa hiyo alifariki na hatorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Na Qur'ani yathibitisha, kwa sababu kuna aya ambayo inaeleza kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza Isa bin Maryam, aanta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, ewe Isa, uliwaambia watu wako wakushike wewe na mama yako kuwa miungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu? Yeye atakataa, atasema wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa pamoja nao, na nilieleza yale ulioniamuru kwamba kuabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na Mola wao. Mbele anasema falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, lakini uliponifisha wewe ndio ukawa mwangalizi juu yao. Hapa anaonyesha kwamba siku ya Kiyama atakuwa hana habari ya nini kilichotokea kwa watu wake baada ya tukio la tawafa, la kifo, la mauti kumfikia. Kwa hiyo baada ya tukio la mauti ni kwamba kumtokea ni kwamba alikuwa hana habari mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo inathibitisha wazi kabisa kwamba si Isa yule atakayekuja katika siku za akhir zamani, kwa sababu kama angekuwa yule angekuja na kuwaona watu wake na kuwaita katika Uislamu kama wanavyoitakidi Waislamu. Siku ya Kiyama singejibu jibu lile, sema mimi niliwarekebisha na kadhalika, lakini jibu analotoa inaonyesha kwamba mpaka siku ya Kiyama atakuwa hana habari ya nini kilichotokea hapo nyuma. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam ambaye atakuja kuwaongoza Waislamu kwa Kristo, tuseme watu wa dunia nzima, huyo kwa hakika ni Isa bin Maryam kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamukum minkum, imamu wenu atakayetokana nanyi. Yaani mtu mwingine katika ile ruya alimuona na shape tofauti na ile ruya aliyomuona Isa bin Maryam alikiyokuwa pamoja na manabii waliopita wakina Ibrahim na Musa. Kule amemuona na rangi ya wekundu na nywele za msokoto, huku amemuona na rangi ya ngano na nywele zilizonyoka. Kwa hiyo hizi kauli mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotokana na ruya zake mbili zinathibitisha wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam aliyepita kabla na huyu Isa bin Maryam atakayekuja baadaye ni watu wawili tofauti, kama ilivyokuwa Elia aliyekuja kwanza na yule Elia aliyekuja baadaye kwa dhati ya Yohana Mbatizaji walikuwa ni watu wawili tofauti. Wenye bahati wakakubali kwamba kweli aliyosema Yesu ni kweli, Yohana Mbatizaji ndio alikuwa Elia, alikuwa ashuke kutoka mbinguni. Sasa leo Waislamu hatuna budi kutafakari, na wasiokuwa Waislamu pia hatuna budi kutafakari tukio hili la Elia, ni kwamba Isa pia ambaye tumsubiri kuja hivyo hivyo, kwa hakika yeye pia atakuja kwa njia ya mfano wa mtu mwingine.